Mambo ya shule ya Gotu. Leo tunaangazia mambo ya shule ya Gotu. Tujue shule ya Gotu ni kwa nini sisi watoto wetu wanapata, imagine mtoto wa kwanza anapata 75 marks. Kama shule mtoto anapata 75 marks, ya mwisho amepata marks ngapi? Labda marks 5. Hiyo ni Kenya kweli ambayo sisi tunaishi, na kuna serikali katika hii Gotu. Ikiwa kila siku mtoto wa Gotu 100 marks, ile amepita 75, mwingine afikishi 150. Na kuna shule ambaye hata Elwak, hata wapi, hata Wajir ambaye ni mbali kuliko Gotu, watoto wanapata 400 marks, 300 marks. Lakini hapa mwalimu amekaa more than 10 years, more than 12 years akiwa mahali moja mpaka amefanya kama ni boma yake. Kwa hivyo tunaomba ofisi yako Bwana ACC, hii maneno ishughulikiwe, kwa sababu kitu ya maana ile mzuri ambayo tutaachia watu wa Gotu ni elimu. Ikiwa watoto generation ambayo iko hapa hatuwezi tukawapatia nguvu ndio washindane na Wakenya wengine kesho. Je, sisi tutakuwa tunafanya haki kwa watu wetu? Hapana. Kwa hivyo tunaomba serikali ichukue hatua ya kuona kwamba wale walimu wote wako hapa, na mimi sipigi mtu vita yote, wale walimu wote wako hapa, mimi najua you are qualified. Mnaweza funza hata Nairobi, mnaweza funza hata wapi. Sisi tunaomba tu wale walimu wako hapa wote. Tunaomba kutoka leo mwalimu awachane na kazi nyingine, aendelee kufunza watoto.